Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana. Kwanza naomba niseme tu sina nia ya kuto kumheshimu mtu yeyote. Lakini haya mazungumzo yananiambia mie kwamba kuna watu wengi sana hawafahamu taratibu za masuala ya viti maalum. Samahani sana, watu wengi hawayafahamu kutokana na mazungumzo. Na pili, vile vile watu wetu wengi hawafahamu utaratibu mzima wa uchaguzi wa kwetu. Nimesema moja, viti maalum vimepelekwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania. Maswala ya nani awe mbunge wa viti maalum ni maswala ya mamlaka za vyama husika. Tuanzie hapo kwamba katiba imesema wanawake hawana autonomy. Whether you like it or you don't, the fact is your constitution imesema wanawake hawatakuwa na autonomy. Hawana. Women wing ya vyama vya siasa ni sehemu ya vyama vya siasa. They are not autonomous bodies within political parties. They are part of political parties. They are subject to decision making and discipline of political parties. Sasa hiyo ndio jengo ambalo tunalazimika kuishi humo. Usipolipenda, too bad. Ukilipenda, sawa. But that is the building that we are forced to operate under kwenye nini? Kwenye utaratibu wa kikatiba wa nchi hii. Na sisi tumelalamika miaka yote, tumepigana miaka yote kusema kwamba katiba hii, utaratibu huu haufai.
Mary asikie. Mary anaongea nini?
Kwa hiyo kama unataka wanawake wawe na autonomy hiyo ambayo mnaisema, lazima uzungumze habari ya katiba.
Wewe umewapigia?
Lazima uwaondoe katika hiyo sehemu ya vyama vya siasa. Kwa katiba iliyopo hiyo haiwezekani. Unanipata? Kwa katiba iliyopo hiyo haiwezekani.
DJ.
Kwa hiyo bila kubadilisha katiba na sheria, tutakuwa tunazunguka mbuyu tu. Mbuyu, the elephant in the room ni katiba na sheria za nchi hii. That is one. Secondly, sisi vyama hivi, sio kwamba kusema kwamba maamuzi ni ya vyama haina maana kwamba wanawake hawashiriki. Utaratibu wa kupata majina ya viti maalum, kwa speaking for CHADEMA, actually unaanzia kwenye BAWACHA mpaka kwenye hiyo stage ya kushortlist majina na kuyaleta kwenye kamati kuu. Kwa process nzima kuanzia chini ni process ya BAWACHA. Inapofika kwenye final nominations ndio inakuja kwenye kamati kuu. Na kama unafahamu, kwa sababu ndio maana nimesema kuna watu hawafahamu hapa. Generally speaking, the practice is we have always gone along with mapendekezo ya BAWACHA. Unanipata? Sasa kama hauko kwenye vyama hivi unaweza usielewe hiyo, unafikiria kwamba ni kina Lissu wanakaa wanafanya maamuzi kwa niaba ya nini? Lakini generally speaking, given the legal and constitutional constraints that we have to work within, wanafanya vyote, ikifika ultimate nomination inakuja kwenye kamati kuu, and generally speaking kamati kuu it goes along with mapendekezo ya BAWACHA. Sasa hiyo ni kweli.
Lingine, throughout our history,
Right.
Punguza kidogo volume tano.
tangu uchaguzi wa kwanza wa 95 tumekuwa na viti maalum all along. Halima Mdee, have to understand the process as it is legally as well as it has evolved in practice historically. Sasa miaka yote sisi tumekuwa na viti maalum, miaka yote tangu 95. Halima amekuwa mbunge wa viti maalum 2005. Angekuwa kama tukiruhusu haya ya juzi, atakuwa anaenda kutumikia her fourth term in parliament and her second term kama mbunge wa viti maalum. Kama tumeweza kuwa nao all these years, you should be asking yourself, kimetokea kitu gani sasa hivi? Kwa nini sasa hivi? Unanipata?
Nakupata.
La mwisho ni kwamba inawezekana kusiwe na nini na viti maalum. Wanawake wajipiganie kama ambavyo wanajipigania katika established democracies everywhere. Inawezekana vile vile wanawake badala ya kupendelewa na vyama vyao wakaenda wakajipigania majimboni kama ambavyo Tume ya Warioba ilipendekeza, au wakaenda wakajipigania majimboni kama ilivyo Uganda na kama ilivyo Kenya. Mnataka kulaumu vyama vya siasa wakati issue fundamentally ni issue ya kikatiba, ni issue ya kisiasa, ni issue ya kijamii. You're pointing and accusing finger at political parties. Look at our universities. Look at our churches. Look at our workplaces. Yote hayo ni taasisi ambazo basically ni male dominated.
Shalijua ile CCM silingizi.
Kwa hiyo
Huyu hapa, yule jamaa yetu anatukana huyu.
hoja ni namna gani bora zaidi, hoja ya msingi ni namna gani bora zaidi ya kuhakikisha kwamba wanawake wanapata representation in decision making organs kwa namna ambayo ita enhance their freedom badala ya ku reinforce their dependency on men. Hilo ndio swala la msingi. You want it that way, deal with katiba mpya. Mkilaumu vyama, you're just wasting your time.
Authority ya nani anaenda nani aendi ni kamati kuu ambayo is purely male dominated na some token ya wanawake, either mwenyekiti ama katibu. Na sina lengo la kukiponda chama, lakini ambacho najaribu
Actually huwezi. Unasikia?
yeah, mimi sina lengo la kufanya hivyo, lakini nataka kukuonyesha namna gani mfumo dume ambavyo uko ndani ya vyama na namna ambavyo inawezekana kwamba hawa wanawake sasa wameanza kutoka out of the shell kuweza kudai kilicho chao na ku strengthen their voice, na labda ndio inaweza kawa mapinduzi ya namna ambavyo hizi women wings zina evolve, na labda hayo mengine ya kuweza ku review kwa mfano how the special seats work na kadhalika, inaweza kawa inaanzia hapo.
Kama unasema hivyo, maana yake ni kwamba wasiwe sehemu ya vyama vya siasa.
Maria?
Listen and listen carefully. Namna pekee ya kuwa kiongozi wa kuchaguliwa katika Tanzania hii ni kwa kupitia vyama vya siasa. Whether ni mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa serikali ya mtaa au diwani au mbunge au rais, namna pekee ni kuwa mwanachama wa chama cha siasa aliyependekezwa na chama cha siasa. Huo ndio utaratibu wa katiba na sheria za Tanzania as they are now. Sasa kama namna ya kudai autonomy ya wanawake ni kukataa vyama, then they should know kwamba kwa utaratibu huu hawawezi kuwa wabunge, hawawezi wakawa rais, hawawezi wakawa madiwani, hawawezi wakawa wenye viti wa vijiji wala wenye viti wa mtaa au kitongoji, kwa sababu sheria za Tanzania as they are now zinakataza mtu asiyekuwa mwanachama wa chama cha siasa na akapendekezwa na chama cha siasa kuwa kiongozi wa kuchaguliwa. Sio mbunge tu, kuwa kiongozi yeyote wa kuchaguliwa katika mfumo wetu wa kiserikali, from kitongoji all haki za wanawake, then the consequences ni hizo. Huwezi ukawa mbunge kama hujapendekezwa na chama cha siasa. Period. Narudia tena, the central question ya representation ni constitutional question. Bila kudili na katiba na sheria zake, you're wasting your time. Mimi nimesema I don't want to specifically address haya ya hawa 19, lakini fundamentally swali la kimsingi ni kwamba kwa aina hii ya uwakilishi dependent on political parties, na kama jamii yetu ilivyo, a male dominated patriarchal society, be it in the universities or in workplaces au churches, in this male dominated environment, you will always don't want that. You have to fight to change the system. You have to fight to change the constitution. Na ndiyo ambayo tumeipigia kelele siku zote. Kama hamkubali kudili na masuala magumu ya kikatiba, fundamental questions of our politics, katiba ya kidemokrasia, you won't get anywhere. Itakuwa ni kupiga kelele tu za mtandaoni kama hapo.
Okay.
Kwa hiyo turudi kwenye nini? Don't point accusing fingers at political parties wakati tatizo la kimsingi ni tatizo la katiba na sheria zenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.